Ebana, Jumatano hii hapa, brothers and sisters, assalamu alaikum, imani ya Bwana iwe nanyi. Hongereni sana ndugu zetu wa Kiislamu kwa kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kusherehekea Eid al-Fitri vizuri kabisa. Tunajua Wakristo wengi tupo katika mfungo wa Kwaresma na ndugu zetu Waislamu pia wanamalizia mfungo wa siku 6, zile 6 Shawwal. Tunawatakia ibada njema. Shout kwako wewe ambaye umetake your time na kuchill na sisi muda huu hapa Gavoo TV kupitia YouTube channel yetu ya Gavoo Media na kukaa tayari kabisa kupokea trending news kutoka katika kipindi chako pendwa kabisa cha The Viral, na kukaribisha katika habari kali, chapa tano kali kabisa zenye uzito wa juu na hadhi ya nyota 5. Ungana nami the one and only entertainer MC Mmoja, karibu katika The Viral. It was very long weekend na mambo mob yametokea kitaani. Chapa ya kwanza tunakutana na habari inayomhusu mfanyabiashara na msanii wa Bongo Flava Nasib Abduli, ambao wengi tunamfahamu kama Diamond Platnumz. Kulikoni? Baada ya maswali kibao ya waandishi wa habari, alijibu hili kati ya maswali aliyoulizwa siku hiyo. Msikilize hapa akitoa mawili machache kati ya yale mengi ambayo aliyoulizwa.
Mambo mazuri, haijalishi unafanya kazi gani, unafanya kitu gani, hakikisha unaswali shehe. Mimi naswali swala tano shehe. Watu wengine sidhani kama watu wanafahamu, lakini mimi maisha yangu sasa hivi na miaka 3 na swali swala tano, miaka 3 mfululizo na sikosi yani.
Bwana, hayo ndio maneno ambayo aliyoongea Bwana Diamond Platnumz alipoulizwa maswali kadhaa na waandishi wa habari. Wala siongeze neno. Nafunga mdomo pap na isogeza chapa ya pili, au mnasemaje? Twenzetu, chapa ya pili hii hapa bwana inamhusu mshikaji wetu kabisa Ommy Nyembo, ambao wengi pia tunamfahamu kama Ommy Dimpoz, Mr. Pose Kupose. Wengi tumesikia sintofahamu inayoendelea kati yake na bosi wake GSM. Ila influencer, mtangazaji na msanii Baba Levo hajaliacha lipite hivi hivi, akaingia kurasani na kuacha ujumbe uliosomeka namna hii: Homeboy Ommy Dimpoz, najua kuna watu wengi sana wanafurahia kuona umeingia kwenye tatizo, ila kwangu mimi na kuombea sana Mungu akujalie tajiri arudishe moyo nyuma yaishe. Natamani kuwaona mkiwa na furaha tena. Endelea kumuomba msamaha kiongozi, naamini atakusamehe. Mmeshafanya mambo mengi pamoja na tajiri na ni mtu muungwana sana. Bana, haya ndo maneno mazito sana ambaye ameandika Baba Levo yenye busara nyingi. Ha? Kwako Baba Levo, kwa kweli umekutanisha ubinadamu na utu kwa pamoja. Hongera sana. Round of applause to you. Chapa tatu, tunavuka mipaka ya Tanzania tukiwa bado hapa hapa ndani ya Afrika, tunakutana na headline ya mwanadada kutoka South Africa, mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Tyla. Katika tuzo zinazofahamika kama Billboard Women in Music Awards, mwimbaji nyota huyu ameshinda tuzo katika kategori ya Impact Award. Tuzo hizi zilifanyika huko Inglewood, California, na vile vile aliwaahidi kwamba later this year atatoa the second album. E bwana, mwanadada Tyla, hongera sana. Chapa ya nne, brothers and sisters, tunavuka boda na kutua Unyamwezini. Tunakutana na trending news ambayo inamhusu bwana Drake. Hii bana ni habari imeenda sana mjini. Ni baada ya Drake kuachia wimbo unaoitwa Nokia hiyo jana. Wimbo huu tangu kuachia kwake umeuza over 1 million units na kumfanya Drake kuwa msanii wa kwanza kabisa wa rap toka mwaka huu 2025 uanze kuweka rekodi hiyo. Bwana, this is amazing, right? Kwa kweli congrats sana homeboy Drake, naona mbuzi amerudi rasmi. Bwana, chapa ya tano tunaichapa huko huko Unyamwezini, ila tunakutana na mwanamuziki mzaliwa wa Canada ila anaishi Marekani, na huyu anafahamika kwa jina la The Weeknd. The Weeknd ndiyo msanii anayeongoza kwa kuweka nyimbo 10 katika chati ya nyimbo bora 100 katika Billboards. Na sasa amefikisha miaka 12 straight, yani back to back, kuwa msanii aliye maintain kuweka nyimbo 10 katika chati hii bora kabisa ulimwenguni. E bana, hadi hapo naweka nukta. Tumefika tamati, tukutane tena kesho Mungu akitujalia. Usisahau kusubscribe katika channel yetu na kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii yenye jina moja tu la Gavoo Media. Cheers, we out.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.